Kwa majina naitwa Sergeant Olina Malema. Mimi ni askari magereza, niko ofisi ya magereza mkoa wa Ruvuma. Mimi binafsi nadhani yatatusaidia sana kwa kuzingatia vyombo vyetu vya moto, kwa sababu askari tulio wengi tuna vyombo vyetu binafsi vya moto, wengine tunaendesha vyombo vya serikali. Kwa hiyo na imani tukipata haya mafunzo tutakuwa makini zaidi. Kwa hiyo nachoomba kwa askari wajitahidi kuwa na nidhamu, iwe na kwenye chombo cha moto, iwe kazini, mahali popote, hasa hasa tukiwa kwenye makundi ya raia. Sisi ni kioo.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Godfrey Philbert Mahundi wa kikosi cha kutuliza ghasia Ruvuma. Kwa ujumla, baada ya mafunzo haya tutegemee kwamba ajali ambazo zitahusisha askari kwa ujumla hazitakuwepo. Vile vile tutegemea kwamba mafunzo haya yataboresha vile vile utendaji ndani ya kazi zetu za kiaskari au za kijeshi, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba askari wanatumika katika majanga mbalimbali kama ajali. Kwa hiyo wanaweza wakatoa msaada katika kuendesha magari yao wenyewe au magari mengine kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Baraka Smith Mokisu. Kama lengo la mafunzo ni kuweza kuwajengea uweledi maafisa na askari katika utendaji wao wa kazi. Hivyo tutegemee kwamba kutakuwa na mabadiliko katika kusimamia kanuni, taratibu na sheria, hususan swala zima la usalama wa barabarani.
Labda wito gani sasa unatoa kwa jamii nyingine ambao nao walipaswa kupata haya mafunzo?
Kimsingi swala la kiusalama ni swala mtambuka, si jambo la askari peke yake. Nadhani kuna haja sasa ya vyombo vyetu vyenye dhamana ya kusimamia hili swala kuona namna ya kuweza kutoa elimu hata kwa raia ili tuweze kwenda sambamba na kusudio zima la kuweza kuzuia ajali za barabarani.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.